Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Mahali tulipo kwa sasa tupo katika kanisa la FPCT Shalom Temple katika kituo cha TZ 823. Ndugu watazamaji, tunapenda kualika katika talent show ya mwaka 2024 itakayofanyika tarehe 24 mwezi wa pili 2024 siku ya Jumamosi katika kanisa la FPCT Shalom Temple kuanzia mida ya saa 5 kamili mpaka saa 8 kamili. Katika talenti hii tunawakaribisha wapenzi watazamaji. Kutakuwa kuna talenti nyingi sana ambazo zitakwenda kuonyeshwa na vijana wetu wa hapa katika kituo cha TZ 823 ikiwemo uigizaji, uimbaji, vichekesho na fani mbalimbali ambazo zinafundishwa katika kituo hiki cha TZ 823. Ndugu mtazamaji, ninapenda kualika sasa ninapokwenda kuwaleta mmoja kati ya washiriki katika maandalizi haya ya uimbaji ili aweze kukuonesha ni namna gani amejiandaa ili kushinda katika mashindano haya ya uimbaji. Ninakaribisha sana, uko na mimi Rehema Otieno Kamlenga, tupo pamoja, karibu sana na Mungu akubariki. Nakukaribisha sasa ndugu mtazamaji, tukiwa na mmoja wa washiriki wa talent show itakayofanyika hapa Shalom Temple. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Napenda kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Lawi Enos Kagoma.
Kutokea kituo gani?
TZ 823.
Karibu sana.
Asante.
Ningependa kukuuliza maswali baadhi ili uweze kuungana pamoja na watazamaji wetu. Karibu sana.
Asante.
Ningependa kujua katika talenti hiyo ambayo itafanyika hapa Shalom Temple, umejiandaa kama mshiriki wa tukio gani?
Nimejiandaa kama mshiriki wa uimbaji.
Hongera sana.
Asante.
Ikiwa kama ni mmoja wa washiriki wa talent show, ikiwa ni moja ya talent ya uimbaji, umejipanga vipi ili kuweza kuchukua ushindi wa kitita cha shilingi 50,000?
Cha kwanza nimejiandaa kwa kumshirikisha Mungu.
Amina, barikiwa sana. Unaweza kutupa mbinu gani nyingine ambazo utaweza kufanya dhidi ya washiriki wengine ili kuweza kujipatia kitita hicho cha shilingi 50,000?
Cha kwanza ni kufanya mazoezi. Cha pili ni kusikiliza maelekezo yote ninayopewa humo ndani. Cha tatu ni kuhusiana na wazoefu ili wanipe mbinu mbadala. Mbinu mbadala ni zile, kwa mfano hapa ufanye nini, hapa uongeze kipi. Ndo ni sawa tu na ukisema kwamba nini maelekezo. Mbinu mbadala ni sawa na maelekezo.
Mungu akubariki Lawi Enos, tumebarikiwa nayo. Tunaamini pia utakuwa ni mmoja wa watu ambao wamejipanga vyema katika shindano hili.
Amina.
Ndugu.